Kumbe shetani alitaka nisifikie amani niliyo nayo na uzima nilio nao na furaha niliyo nayo, nisione wajukuu.
So the devil wanted not to attain the peace I have today and the wellness I have today and the joy I have today. I should not see my grandchildren.
Hata akafanyaje, nimewaona.
However he does, I've seen them.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana aliniambia nitakufa 2001, lakini Bwana akanijalia kwa maombi ya watu wa Mungu, uthabiti wa moyo, akanijalia subira.
Because he told me I'll die 2001. But the Lord enabled me by the prayers of the men of God, the firmness of heart. He enabled me the patience.
Kufa ajuaye ni Mungu.
Whoever knows death is God himself.
Hata wewe shetani hujui Mungu alipanga nitakufa lini.
The devil, you don't know when God planned I'll die.
Wanaambiaje nitakufa 2001?
How do you tell me I'll die 2001?
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God himself.
Mashaka yako, mwili hauna amani, kuoza kuko mwilini.
Problems are there. No peace in my body. Filthiness in my body.
Mimi nilioza mimi.
I really decayed.
Nikienda makanisani huko napikiwa nashindwa kula, maana nile tumbo lijae, alafu ikifika saa ya kwenda kutoa taka ni mashaka, nitabaki na uchungu wiki nzima.
When I go to churches, I'm cooked for, I fail to eat. Because my stomach to be full. Now relieving myself problems. I'll stay there with the pains the whole week.
Haleluya!
Hallelujah.
Damu.
Bleeding.
Leo mimi Mungu wa mwanzilishi kuoza huko ameniponya kwa jina la Yesu.
Today for me, God of the Founder, he has taken away the rotting.
Pastor, mbona tumekaranga umeonja onja?
Pastor, we've fried, you've not eaten good.
Onja onja.
You've just tasted the food.
Lijae tumbo alafu.
I feel the stomach then.
Hallelujah.
Hallelujah.
Onja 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 onja.
You've just tasted the food.
Onja onja.
Some bits of.
Sasa ukienda haja unajihadhari, maana ukienda paka umalize kabisa.
Now when you go to relieve yourself, you are cautious. Because you stay there for long.
Sasa kuna baki mashaka sasa.
Now it's problems and bleeding.
Sasa kule kuzuia chafu inaozea humu tumboni, inaozea tumboni, tumboni.
Now withholding yourself, the waste is heaping in the stomach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaenda safari haja isije ati basi watu wameenda Mtito basi niende haja, nilikuwa siwezi.
You go traveling. The call not to come. That people have gone to Mtito now, I go and relieve myself. I could not do that.
Maana nitakaa hapo.
Because I stay there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa unaenda lakini usimalize kujitetea.
Now you go, but be very cautious.
Maana ukiimaliza
Because once you end the process, like now you've injured yourself.
ni kama umejitonesha. Ni vidonda sasa huko.
Now wounds come forth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na mashaka mengi kwa sababu ya laana,
Really, I had so many problems with me because of a curse.
kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi, nikapewa kufanya mengi, ndio kaswende hizo zikanipata mimi.
Because of the bitterness in my soul to my parents, I was given to do a lot of. That's when the syphilis came out to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo nala ugali nishibe.
Today I'm eating maize meal and feel myself.
Amen.
Amen.
Niende haja, hata gari ikasema simama Mtito na naenda.
I go relieve myself. However the vehicle stops in Mtito, I'll go and relieve myself.
Hali ambazo zilikuwa zinaniandama na niko humu za kufanya niseme hapana.
Things that pursued me right here to make me say no.
Mama mwanzili akaniambia, Rimba, hivyo unavyosikia ukasema ati wacha nikaangaliwe, utatoka huko utaona unakufa kesho.
The founder mother told me, Rimba, how you feel? Should you say you're going for examination? You live there feeling you're dying tomorrow.
Amini Mungu wangu utapona.
Believe in my God, you'll be okay.
Usiogope, utapona.
Don't fear, you'll be healed.
Mimi nilikuwa nikimwendea mama mwanzilishi namwambia yote.
I used to tell the founder mother everything.
Mama usione hivi, hata naimba naonekana furaha lakini na vita.
Mama, don't see me this way. I'm singing, but I have fights with me.
Wapi? Huko Mombasa kuna vita, nikienda haja nikimaliza ni tabu.
Where in my body relieving myself is problems coming forth. Okay.
Anaambia mwanangu, ukasema wacha nikatazamwe, utatoka huko uone unakufa kesho.
She tells me, my son, should you go for examination? You leave there feeling you're dying tomorrow.
Ndio ukaombee wahubiri wako huko.
Go be prayed for. Preachers are there in church.
Naja humu naombewa kila siku, naenda naenda, maana mahali ndio kwenye tumaini lako utachokaje?
I come here, be prayed for. Every day I go to her. I go to her because I trusted in her so much.
Na humo moyoni hamna nia nyingine.
In my heart, I never had an option.
Kama ni mizizi nilikula haikunifaa, kama ni vidonge nilikula havikunifaa, kama ni kufa nife kwa Yesu, kudumu kumtumaini yeye.
I took all the herbal, they never, tablets never benefited me. Let me die in Jesus. Enduring to hope in him.
Leo mimi nala ugali.
Today I'm eating enough food.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu alikuja, Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele tele.
Jesus came. Jesus came that we have life and have it abundantly. Abundantly. Abundantly.
Namwambia shetani, kuoza ambako nimeoza mimi hakushindi kwa Lazaro.
I'm telling the devil, the rotting is not more than Lazarus in me.
Yeye hata alikuwa amekufa, mimi bado niko hai.
He had died, I'm still living here.
Kwa hivyo mimi ni zaidi ya Lazaro.
So I'm more than Lazarus.
Kama Yesu na Lazaro alimrejeshea uzima, basi mimi ni zaidi ya Lazaro, maana mimi damu zangu bado zinatembea.
If Lazarus was restored back to life, now I'm more than Lazarus. Because my blood is still flowing here.
Toka mbele yangu.
Leave my sight.
Hata hiyo laana wanishtaki nayo, Yesu aliifuta kwa damu yake.
Even the curse you're accusing me of, Jesus remitted by his blood.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Saburi hiyo na kusubiri huko kukanipa tumaini.
Patience and waiting that way gave me hope.
Amen.
Amen.
Kusubiri huko na kusubiri huko, kila kukicha Yesu akija anakuta imani ndani yangu, bado ninamkiri yeye, sijageuza mawazo.
Waiting that way and waiting that way. Whenever it dawns, Jesus comes and find faith in me. I'm confessing him. I've not changed my thoughts.
Yesu akija anakuta imani iko ndani yangu, kumwamini Mungu wa moyo wangu ukawa thabiti, nikaumbika tumaini kwa Mungu.
Jesus coming, find the faith in me. Believe in God of the founder. My heart was very firm. And hope was created to me.
Na tumaini halimfanyi mtu aibike.
And hope doesn't make anybody be ashamed.
Ndio leo niko mwanangu,
That's why today you see me living here.
tumaini.
Hope.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.